Block 89.
Hebu turudi kwa Young D. Young D yuko mbele sasa hivi.
Ah. Mm.
Hebu tusaidie Chief. Kuna simu yoyote ambayo amekucheki Young D au chochote kile ambacho amekwambia kuhusiana na wewe labda kuupeleka mziki wako mbali au kukutafutia connection yoyote kwa kule?
Mm.
Kwanza kashusha na mdomo, yani kwamba hakuna.
Ah, eti hakuna.
Nadra.
Ah, no, unajua mara ya mwisho nimekaa naye aliniambia ameenda kule kwa masuala yake ya shows sijui na nini. Sikufuatilia sana
Lakini mwanao yule mzee.
vibaya mno.
Sasa mbona kama yani hamna, yani sikufuatilia sana.
Yeah.
Ah, yani pia sio kitu cha lazima hivi.
Mmewasiliana naye lini mara ya mwisho?
Ah, daily. Yani daily. Yani yeye tena tena leo nyewe nimeongea naye.
Leo mmeongea? Leo mmeongea?
Yaani unajua ni mtu ambaye lazima nicheki kila siku.
Okay.
Kwa sababu kwanza ananipigia video call.
Okay.
Umenielewa?
Akuonesha anavyoball.
Bro, ye.
Mm.
Cheki vitu kibao ananionyesha. Kwa hiyo it's good kwa sababu unajua Young D yeye, unajua idea ya Bongo bahati mbaya mimi nilimpa Young D, unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Young D always nikikaa naye ananiambia bro, mimi unajua kuna vitu fulani natamani sana yani ningekuwa zangu labda sehemu fulani unajua. Lakini ndio hivyo itatokea tu siku. Umeelewa? Ndio maana unaona pale kama mkunaji limemkuta Pele yani.
Kwa pale ndo kafika penyewe.
Yani mimi najua ana enjoy kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo alikuwa ananiambia long time yani. Kipindi hicho tuna project zile za Bongo bahati mbaya na nini, yeah.
Okay.
Sasa Young D wakati inatoka Bongo bahati mbaya au kabla Young D hajaja kwako, wakati iko toka kwa Max, nakumbuka kitu kama hiko, walizinguana kwa Max kidogo mambo yakuwa sawa, lakini Young D kule alikuwa wa moto sana kama utakuwa unakumbuka vizuri, yani yeye alikuwa shikiki mkali.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. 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 Yeah.
Akaja tena kwako baada ya kutoka kule kwa Max, akaja kwako kwa Touch, mkawa karibu sana.
Yeah.
I don't know hapo katikati alipitia wapi kabla ya kuja kwako.
Yeah.
Mkawa karibu na ukamtengenezea mdundo mkali sana Bongo Dar es Salaam, tukaenda mjini.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Bongo bahati mbaya.
Bongo.
Yeah.
Dude.
Wewe dude, wewe dude.
Bongo bahati mbaya.
Yeah.
Sina nielewa, alikaa dundo kali sana.
Yeah.
Lakini baada ya Bongo bahati mbaya hakuna ukubwa mwingine wa Young D ambao ulionekana kama wa Bongo bahati mbaya.
Yeah.
Kuna tatizo gani Touch kwa Young D pale?
Kwanza pale kulikuwa kuna kitu kimoja kilikuwa kinazunguka kama virus fulani hivi mbaya. Unajua baada ya Bongo bahati mbaya ile kutoka, yani vitu vikawa vingi vingi, unajua vingine siwezi kuvizungumzia, lakini vikawa vingi vingi, tukajikuta tunashindwa sasa kufocus kwenye ile sehemu ambayo tulikuwa tuna plan kufika. So umeelewa? Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho mpaka tukajua Young D mimi mpaka nimekaa naye nyumba moja na nini hivyo, kwa sababu ya kuweka mambo yawe sawa.
Mhm.
Unajua Young D unamjua jinsi alivyo yo.
Yeah.
Kwa hiyo tumeenda hivyo kwa kuna mambo fulani hayajakuwa sawa, ndio maana unaona
Hayo mambo mlikuwa mnazinguana. Mnazinguana au baada ya Bongo bahati mbaya kutoka?
no, yani unajua kuna yani kukuambia masuala ya kibinadamu unakuwa unaelewa zaidi, yani sijui nikwambiaje vitu ambavyo siwezi kuvizungumzia, siwezi kuvizungumzia, lakini hatukuwa kuwa sawa yani.
Tuweke tu sawa. Lakini ni kuzinguana. Mlikuwa
Mm.
Yeah.
mnazinguana kidogo. Hapo sawa, tuendelee Chief na story.
Kwa hiyo baadaye kaja kuwa hivyo, na unaona hata hizi project hizi za Noma Kweli sijui nini nini, yani ni project ambazo zilikuwa zote ziende kwa yani mikono ya Touch Sound, sijui umeelewa.
Mhm.
Yeah.
Lakini mpaka ilipofikia yeye akapata ile nani yake ya Dream City, ni kampuni yake ya Dream City ikawa blessed na hivyo vitu kama hivyo, so
Block 89.